Hallelujah. Okay. Nisaidie kumkaribisha mwenzako, mwambie karibu sana. Ongea naye ajisikie kuwa tayari. Eh? Thank you. Sasa tuko mbele zako na tuko tayari kabisa kupokea kile ambacho unakileta kwetu usiku huu. Asante kwa ajili ya neema ya kukusikia, kupokea kutoka kwako, kujifunza, kujengwa, kuimarishwa, kusaidiwa. Asante kwa sababu neno lako usiku huu wa leo halitarudi bure, litatimiza kile ambacho unalituma kufanya na maisha yetu. Kila mmoja ya watu wako ambao umewapa nafasi ya kutokea mbele zako usiku huu wa leo, ninaomba kwamba neno lako litafanikiwa sana kwenye maisha yetu katika jina takatifu la uweza la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Praise team, Mungu awabariki sana. That was powerful. Awesome. Mimi naitwa Pastor Elly Mwasenga. Ninatumika pamoja na Mungu kwenye kanisa lake linaitwa Divine Life Church. Liko hapo kituo kinachofuata cha garage. Ya ukishuka tu kwenye sheli ya Victoria pale ndo ambapo tunafanyia ibada zetu. Ninajisikia heshima kuweko hapa leo kwenye ibada ambayo mmeiandaa. Mungu awabariki viongozi. Viongozi, haleluya. Pamoja na kamati na kila mtu. You guys are awesome. Natamani kuwasogelea, ndio maana sijui tufanyaje. Is it okay ni au nitawadisturb ninyi watu wa kamera? Is it okay nikitumia ile kule nyuma kama pulpit yangu? Thank you. Acha kushangaa. Just be there, kwa sababu kitu ambacho Mungu anataka kufanya na wewe leo sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya watu wako pia. Ni kwa ajili ya taifa lako. Ni kwa ajili ya kanisa lako. Hallelujah. So nimwambia mniangalie pia ili mnishangae, alafu mkimaliza kunishangaa tuwe tayari, maana siwaelewi. Yaani naona kama you're sleeping na ndo tunaanza. Sina mkesha unaanza, you guys are sleeping. Aina nne. Au tusiseme nne, tuseme aina za upako ambao unatakiwa kuupata. Ndio kitu ambacho nataka niongee na wewe kidogo leo. Alafu tutaomba ndani ya muda ambao nimepewa, alafu tutaendelea na session ambazo zinafuata. Mwambie mwenzako unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Hivi hata mnanisikia huko kweli? Mnanisikia? Okay. Mwambie unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Mwambie tena unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Mwambie unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. I said hallelujah. Mara nyingi ukiongelea upako watu wanawaza huduma za madhabahuni, lakini upako una matumizi makubwa kuliko huduma za madhabahu. Nianze kwa kusema mwanamke yeyote ni lango. Bila shaka umewahi kuyasikia haya maneno. Mwanamke ni lango, mwanamke ni lango, wewe ni lango. Sema mimi ni lango. Sema tena mimi ni lango. Sema tena mimi ni lango. Ulimwengu wa roho wowote ule, ama wa Mungu ama wa shetani, Ukitaka kuingia duniani kufanya vitu vyake, lazima umtumie mwanadamu. Na kimahususi kabisa, kipaumbele cha kwanza ni kumtumia mwanamke. I hope najua roho hazina uhalali wa kufanya kazi duniani bila kuwa na mwili. Roho yoyote ile, iwe ni roho ya upande wa Mungu au ni roho ya upande wa shetani, hakuna roho ambayo ina uhalali wa kufanya chochote duniani kama isipopata mwili ambao hiyo roho itauvaa. Kwa roho zinafanya kazi duniani kwa kushirikiana na viumbe wenye miili. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanatufahamisha kwamba shetani wakati anapokuja ilikuwa ni lazima amtumie nyoka aweze kumfikia Adamu. Kanisa la Bwana, haleluya. I said hallelujah. So, unaposoma nao hiyo Mwanzo sura ya 3, I thought kuna mtu angenisaidia. Oh, so nafikiri natakiwa nipambane na hali yangu. Mwanzo sura ya 3. Kama tunaweza kuwa na mic nyingine mtu akatusaidia kusoma itakuwa imetisha sana. Mwanzo sura ya 3, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sema na mimi, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Shetani anapokuja kwa mara ya kwanza kabisa ndio ana contact na mwanadamu. Kama ambavyo nimekuambia, shetani ni roho, asingeweza kufanya chochote legally duniani mpaka kwanza alipopata mwili. Na mwili wa kwanza ambao shetani anauchagua ni mwili wa nyoka. The question is, kwa nini shetani amemchagua nyoka badala ya wanyama wengine? Maandiko yanasema kwa sababu nyoka alikuwa ni ulimwengu wa roho unapotafuta kitu cha kutumia, hauchagui kitu ambacho ni dhaifu. Are you getting it? Ndio maana shetani anapotafuta kiumbe wa kumtumia hachagui tu yoyote. Anaenda anachagua nyoka ambaye rekodi yake inasoma kwamba katika wanyama wote hakuna mnyama mwerevu kama nyoka. Ama ni shetani ama ni Mungu. Wanapotafuta mtu wa kumtumia, watataka wapate mtu ambaye ana capacity, wapate mtu ambaye sio yupo yupo tu. Ulimwengu wa roho unatafuta watu ambao ni qualified people. If God is going to use you, kama Mungu atakutumia katika kizazi chako, ni lazima uwe na uwezo fulani fulani ndani yako. Mara nyingi sana tunaongeaga kana kwamba Mungu anatumia tu watu. Mungu hatumii watu ambao hawana capacity, kama ambavyo shetani hatumii watu ambao hawana uwezo. Ndio maana anamchagua nyoka, na maandiko yanasema nyoka katika wanyama wote alikuwa ni mwerevu. It means kabla shetani hajachagua mnyama wa kumtumia, aliwaweka wanyama kwenye mizani kwanza. Ulimwengu wa roho huwa unawapima watu kwenye mizani. Sikia mtu wa Mungu, kuna vitu Mungu anataka kufanya kwenye hili taifa, na Mungu hatatumia mtu yeyote kabla hajachagua kusema nitamtumia huyu. Watu huwa wanapimwa, na lazima aone qualities fulani ndani yako ambazo zitamfanya yeye akuamini. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Hautumiwi kwa sababu wewe ni mwana maombi peke yake. Develop capacity. Mwambie mwenzako develop capacity. Mwambie ongeza uwezo, ongeza uwezo. Mwambie ongeza uwezo. Mungu hatumii watu watupu.
Nionyeshe mtu yeyote ambaye anafanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya taifa lake na kwa ajili ya jamii yake. Tukimwangalia tutakubaliana, tutafikia point ya kukubaliana kusema huyu jamaa ana uwezo fulani rasmi. Don't you think so? Watu wa Mungu, hallelujah. I said hallelujah. Now, baada ya kuwa amemtumia nyoka, the question is, kwa nini nyoka anapoenda bustani ya Edeni anamchagua kwanza Eva na sio Adamu? Wewe ujiulizage hayo maswali. Unasikia tu raha kusema nyoka akamwambia Eva, kula hili epo wewe. By the way, lilikuwa ni epo. Napenda kuamini kwamba lilikuwa ni parachichi. Watu wa Mbeya, haleluya. Kwa nini anaenda kwa Eva na haendi kwa Adamu? Watu wa Mungu wote hapa, nitaka niseme sisi wote hapa ni wanawake. Yesu wangu. Akina baba, mngeacha kunipiga picha. You listen to me, naongea ka kitu kuhusu mwanamke usiku huu. Ni ka ujumbe kuhusu mwanamke. Very important. There is a reason shetani anaenda kwa Eva badala ya kwenda kwa Adamu. And the reason, the simplest of explanations, maelezo rahisi kabisa anayoweza kukupa ni kwa sababu mwanamke ni lango. Hallelujah. Mwanamke ni lango. Kama shetani alikuwa smart, alijua ili niweze kuingia kwenye genealogy ya wanadamu, sitaweza kufanya hivyo kwa kupitia mwanaume, ni lazima nipite kwa mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Hallelujah.
Why? Kwa sababu kwa namna ambavyo mwanamke ameumbwa, kama akichagua kushirikiana na ulimwengu wa roho, ama ni wa Mungu ama ni wa shetani, huo ulimwengu utashinda sana kwenye dunia yake. He was smart enough to know. Leo hii kwenye mwili wa Kristo, kwa maana ya kanisa duniani kote, asilimia kubwa ya wachungaji wanaoshika microphone madhabahuni ni wanaume. Lakini fanya research nyuma yake, unakuja kugundua kanisa limesimamishwa na wanawake. Kanisa lolote ambalo lina nguvu, kanisa lolote ambalo lina thrive, nyuma yake kuna wanawake ambao wamesimama kama pillars za hilo kanisa. Wanaosimama kuchunga, kuhubiri wanaweza kuwa ni wanaume, lakini go and check backbone ya hilo kanisa, women. Women. Chochote kinachofanyika na mwanamke hayupo kisiaminiwe sana. Naitwa Pastor Elly. Nina kitu kizuri kwa ajili yako usiku wa leo. Nisingeacha usingizi, mimi ninapopenda kulala, nisingeacha usingizi nije hapa for nothing. Are you hearing what I'm saying? So check this. Adui ana partner na mwanamke, alafu anguko linatokea. Right there, shetani hata hajaondoka kwenye bustani. Mungu akusubiri kesho yake. Anavyokuja anaanza kuuliza habari za imekuwaje. Adamu akaongea kwake akasema ni mwanamke. Mwanamke akaongea kwake akasema ni mwanaume. Ni shetani. What did God say? Mungu alisema nini? Mungu akasema hivi, nitaweka uadui kati yako wewe shetani na uzao wa mwanamke. Kwa nini hakusema uzao wa Adamu? Hallelujah. Nitaweka uadui kati yako wewe na uzao wa mwanamke. What is that saying? Mungu anajaribu kusema anguko limetokea kwa kupitia mwanamke. Wokovu utakuja duniani kwa kupitia mwanamke. Kwa kama ambavyo shetani amefanya harakati za kuhakikisha dhambi inaingia kupitia mwanamke, Mungu na yeye akajua, God was smart to know wokovu utakuja duniani kupitia mwanamke.
That is Mariam, correct, si ndio? So Mariam anamzaa Yesu, na kupitia kwa Yesu wokovu tunaupata. Are you seeing this? Both anguko la mwanadamu na wokovu wa mwanadamu vimewezekana kwa sababu mwanamke aliplay part yake. Nisaidie kumwambia mwenzako, wewe hapo ukiamua kushirikiana na ulimwengu wa roho ni mtu wa hatari sana. Wanawake wana nguvu fulani ambayo wanaume hatuna. Have you ever wondered? Sikia mtu wa Mungu, hii mambo haikuishia bustani ya Edeni. Wewe unajua wanaoshindana na mapepo zaidi kati ya wanawake na wanaume ni wanawake. Isn't that true? Itisha kongamano la maombi la deliverance, wawe wanaume 50, wanawake 50 kwenye mstari. Tafuta ambao watamanifest mapepo kuliko wengine, wanawake. Why? Ulimwengu wa roho uko very interested na wanawake. Wanawake ni target kubwa ya adui sana. Why? Kwa sababu mwanamke ni lango. Kwa kama ambavyo mapepo yanahangaika na wanawake, ndio hivyo hivyo ambavyo na Roho Mtakatifu na yeye ana manifest kirahisi zaidi kwa wanawake kuliko wanaume. Wanaume 50 hapa, wanawake 50 hapa. Tuwaombee wajae Roho Mtakatifu. Watanena wanawake kwa lugha wengi kuliko wanaonena kwa lugha wanaume. Why? Mwanamke ana respond zaidi kwa ulimwengu wa roho. Why? Mwanamke ni lango. Sema mimi ni lango. Do you know, nimeanza kukuambia haya mambo kwa sababu Mungu anatafuta partners duniani. Anatafuta watu atakaofanya nao partnership. Ana agenda, kuna vitu anataka kufanya. Na yamkini ndio maana ameitisha huu mkesha siku hii ya leo. Watu wa Mungu, kuna ratiba zinapangwa na wanadamu na kuna ratiba zinapangwa na Mungu. Don't worry about nani hajaja. You see, oftentimes ninyi waandaaji mnisikilize. Ulikuwa unatarajia watu 200, hawajaja watu 200. Kuna possibility kubwa mpaka huo mkesha unaisha, moyo wako usiwe na shukurani. Kwa sababu nini? You're thinking of watu ambao ulitegemea waje na hawajaja. So Mungu anamhudumia kila mtu except you. Why? Kwa sababu moyo wako umeumia. Watu walitakiwa kuja wengi, hawajaja. That is not your business. Kila aliyekusudiwa kuwekwa kwenye huu mkesha yupo kwenye huu mkesha leo. Na hatufanyi haya mambo kwa mashindano tuonekane sisi tulikusanya watu wengi kuliko watu wengine walipofanyaga. Ndio maana didn't we pray? Tuliomba, si ndio? Kama tuliomba na Mungu amewaleta hawa, it means hawa ndio watu ambao Mungu alikusudia waweko hapa leo. Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. If that is the case then, kwamba ulimwengu wa roho unatafuta wanawake wa kupatna nao, anapopatikana mwanamke ambaye anasema mimi niko tayari kutumiwa na wewe Mungu, kuna aina mbalimbali za upako ambao ulimwengu wa roho unaachilia juu ya huyo mwanamke. Aina ya kwanza ya upako, sio ya kwanza kwa maana ya umuhimu, namaanisha aina mojawapo, tuite upako wa Ana. Upako wa nani? Upako wa nani, kanisa la Bwana Yesu? Ana alikuwa ni nani kwenye Biblia? Haya, tuone sasa walio Luka Sunday School. Huwezi kuamini hivyo alivyopendeza hivyo. Unamwona mwenzako. Huwezi kuamini. Hajui Ana ni nani kwenye Biblia. Muulize. Ajui. Ajui. Praise the Lord. I said hallelujah. Luka sura ya pili mstari wa 36 mpaka wa 37. Na kuelezea haya mambo kwa sababu I need to pray with you. Nataka niombe na wewe hivi vitu ambavyo tunavisoma na kuviangalia leo visibaki kwenye Biblia, vije kwenye maisha yako. Amen. Luka sura ya pili 36 mpaka 37. Oh, you're there. Thank you. Sura ya pili ya kitabu cha Luka alikuwa anaitwa Simeoni. Tunamkumbuka Simeoni. Bwana asifiwe. Hallelujah.
So tunaambiwa habari za Hana, Ana, sio Hana, Ana. Alafu kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Simeon. Huyu mwanamke alikuwa ni nabii, she was a prophetess. Na maandiko anasema amefiwa na mwanaume. Amefiwa na mwanaume, amekaa naye tu miaka 7, mume wake akafa. Kuna watu baada ya kufiwa na yeye anakufa. Yaani amebaki yuko hai, mnamuona hivi, lakini everything died. Why? Kwa sababu kwake yeye maisha yake alikuwa ameyaweka kwa mume wake. Yaani kuna watu hawaishi mpaka siku wanasubiri siku wapate mume. Yaani anahesabu kwamba atakuwa alive siku mume atakapokuja kwenye maisha yake. So kabla hajaolewa she is not active. Yupo yupo tu. Mwambie mwenzako mume sio ufufuo na uzima. Usife, ishi. Have you seen that women ambao wapo tu, yani wapo tu, yani kama upepo, yani vuuu, yani huelewi, yani they are waiting wapate mume. Huyu mwanamke maandiko anasema alipoteza mume wake, lakini kupoteza mume hakukumfanya apoteze kuishi. Losses zitatokea kwenye maisha. Utapoteza vitu kwenye maisha. Utapoteza watu kwenye maisha. Sio unabii, ni uhalisia wa maisha. Things come and go, people come and go. Lakini hata baada ya vitu au watu kuwa wameacha maisha yako, thamani halisi ya maisha yako inatakiwa kubaki iko pale pale. Kupotea kwa mume wa Hana hakukufikisha mwisho maisha ya Hana. Mtu ameachwa na boyfriend ambaye amekutana naye chuo, anataka na kuacha chuo, haingii darasani wiki nzima. She wants to die. She wants to die. Stupid people. Stupid people. Haonekani fellowship, haonekani kokote. She's dying. Like, yani she's fainting. Huyo mtu amekutana naye darasani, yani amekutana naye darasani, hamjui, hakuna nothing. Huyo afiwe na mume. Sasa fikiria huyo jamaa ndo angekuwa ni mume hapa amefariki. Huyo ambaye kaachwa na mtu ambaye nyumbani kwa huyo mwanaume hawamjui. She is dying. My man, what your man? Which your man? Which your man? Amezira maisha kabisa, hataki maisha yaendelee. Why? My man, your man, you have a man, you own a man. So you own a man, he is your man. If he were your man, asingekuacha. So Ana amepoteza mwanaume, maisha yanaendelea. Mwambie mwenzako twende mbele wewe, acha ukichaa. Mwambie twende mbele. Yaani mimi bahati nzuri za mshirika wangu, kuna vya kuombea na kuna vya kupiga. Kama huyo mnamuita wazee wa kanisa, mnamfungia ofisini, sio counseling. Bwana aponye mioyo ya wote walioumizwa. Lord have mercy. So check this. The reason nakwambia story ya Hannah, this is the reason I'm telling you story ya Hannah. Story ya Anna pamoja na huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Simeon. Why are these people important? Kwa nini hawa watu ni muhimu? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa ni intercessors, walikuwa ni waombezi. Sema waombezi. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Ulimwengu wa Mungu hautafanikisha mambo yake duniani kama usipopata watu ambao wanaomba kusudi la Mungu kwa kizazi chao liweze kutimia. Ndio maana Yesu akiwafundisha wanafunzi kuomba alisema, salini mkisema ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unakuja kunapokuwa kuna watu ambao wanainua maombi mbele za Mungu kusema, Bwana, siku za kuishi kwangu maisha yangu yawe counted kuwa ni ya thamani, kwa sababu ulitumia maisha yangu kuleta ufalme wako duniani. Intercessors, watu ambao wanatumia muda wao Kuomba Mungu awafikie watu wengine, awaokoe watu, awaimarishe katika wokovu, asaidie ambao wanalegalega pamoja na hao ambao wameachwa na wameacha wokovu. Mungu awasaidie. People that are interceding. Bila Mungu kupata intercessors, ufalme wake utakuwa dhaifu duniani. Na by the way, intercessors wa kuaminiwa ni wanawake. Ndio maana maandiko yanasema tupate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Hajasema tupate wanaume wanaojua kuomboleza. The heart of a woman is an intercessory heart. Kama hauombi haupendezi. Kama hauombi wewe sio mwanamke. A true Christian woman prays. The beauty of a woman, umuhimu wa mwanamke wa Kikristo mbele za Mungu ni anapokaa mahali pake pa maombi. So help me ask your neighbor, maisha yako ya maombi yakoje? Nisaidie kumuuliza rafiki yako, maisha yako ya maombi yanafananaje wewe? She's lying, anakudanganya. Watu wa maombi wanafahamika, ukiwaangalia unajua. Praise the Lord. Tunahitaji watu, mtu wa Mungu. Listen, nina mahubiri mengi sana ya kukusisimua kama ingekuwa ni issue ya kusisimua, lakini nataka tufikiri pamoja leo. Tunahitaji watu kwenye mwili wa Kristo ambao watasema, Father, give me that grace, ile neema iliyokuwa juu ya huyu mwanamke anaitwa Anna. Maandiko yanasema hakuondoka nyumbani mwa Mungu usiku na mchana. She was there for 80 something years, miaka 80. Huyu mama yuko pale, baba anaomba. What is, unajua Anna alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba, neno lako limesema kwa vinywa vya manabii wengi waliopita kwamba Mwokozi atakuja kuzaliwa. Kwa maana yake Mungu alikuja akamwambia Anna, ama ni kwenye maono, kwa sababu she was a prophet, alikuwa ni nabii. Kwa Mungu akamwambia kwamba Mwokozi amekaribia kuzaliwa. Anna alikuwa na ufahamu wa rohoni kujua kwamba ili chochote cha kimungu kizaliwe kinatakiwa kipate mtu ambaye anakishikilia kwenye maombi. Kwa sababu vitu vya kimungu vinazaliwa kwenye chumba cha maombi, sio kwenye dressing table. So she was there praying, ufalme wako uje. Huyu ambaye umesema anakaribia kuja, Anna alihakikisha ana provide maombi ya kutosha mpaka Yesu anazaliwa. Vitu vingi havizaliwi kwa sababu watu waliotakiwa kuwa wanaomba ili vizaliwe wako wanafanya mizaha. Uamsho ambao ulitakiwa utokee kwenye taifa, uamsho ambao ulitakiwa utokee chuoni. Wakati niko chuo, Mungu alitusaidia, tuli experience uamsho ule wa kwenye vitabu ule ambao unasema Azusa sijui street revival sijui ni, tuli experience kidogo. Why? Kwa sababu we decided, mimi na rafiki zangu tuliamua kusema let us pray, tuombeni kwa ajili ya uamsho. Young boys back then, by the way, aka ni kamwili tu, usije ukajichanganya. Mimi nikadingi nikazamani. We said let us pray. Miaka yetu mitatu tuko hapa chuoni, tutaondoka na uamsho haujatokea. Why? It is an error. Utaacha alama gani wewe? Wewe umekuja, yani wewe umekuja chuoni, umekaa chuo, muda wako wa kukaa chuo umeisha, umeondoka. Chuo hakijatikisika hata kidogo, yani hakijui kama ulikuweko. Ni record tu za registration ndo zinazo kwamba ulipita chuo. No, lazima upite. How? Umeenda kuregister mwaka wa kwanza, upo tu vuu, kama upepo, yani huna habari yani. Mwaka wa kwanza umeisha, mwaka wa pili, ulimwengu wa roho haujui hata kama uko, hakuna impact, upo tu. It is an error, mtu wa Mungu. You are a messenger of God. Mahali unapokuweko wewe ni mjumbe wa Mungu hapo mahali. So we decided to pray. Mungu alivyo mwaminifu akatupa ladha ya kutest uamsho unafananaje. Why? We prayed. They can pray kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuwa established duniani. Wewe endelea kuombea vitu vya kijinga hivyo hivyo. Ufalme wa Mungu unahitaji watu ambao wataombea mambo ya ufalme.
Wewe ukiombea Mungu nisaidie mwaka huu nisipate sapu, basi ndio maombi yako wewe. Na mtu yuko kwenye mfungo, amefunga, anaomba asipate sapu, amefunga. Mungu hakuna linalokushinda, niepushie sapu. Look at you. Kama watu wote wakiwa binafsi kuombea vitu vyao peke yake, akina nani wataombea mambo ya ufalme? Sikia, nenda kwenye makongamano ya maombi ya kitaifa kuombea taifa. Nenda kama utakuta mabinti wachache wamejaa akina mama kule. Kwa maombi ni kwa ajili ya akina mama, si ndio? Ambao wakiomba nusu saa mwili umechoka, kila kitu kimechoka. Vijana mnafanya nini? Uzuri mkamilifu wa mwanamke ni anapokuwa ni mwanamke mwana maombi. Jipodoe unavyotaka kujipodoa, haupendezi kama hauombi. Haunukii kama hauombi. Namaanisha manukato ya ulimwengu wa roho, by the way. I hope unaelewa. God is looking for young bloods. Mungu anatafuta damu mbichi kama ya kwako, ikae kwenye magoti. Inaweza ikakaa kwenye magoti lisali moja, inaomba ufalme wako uje Tanzania, ufalme wako uje kwenye taifa langu, ufalme wako uje kwenye chuo changu. Niko hapa Bwana, unaweza kunitumia, nitumie. Watu watakaoomba kwa ajili ya familia zao. When last umefunga kwa ajili ya familia yako? When last umefunga kwa ajili ya familia yako? First year anaomba mchumba, first year anaomba mchumba, anaacha kuombea familia. I told you tusome, utasoma Isaya, si ndio? Nikutajia Isaya, right? Isaya anasema hivi, uweke walinzi mahali pake ambao watapiga kelele uovu unapokaribia. Unaelewa maana yake, mtu wa Mungu? Katika kila unit, ama ni kwenye familia, ama ni kanisa kama hivi, ama ni chuoni fellowship, mahali popote ambapo wana wa Mungu wanakuweko, Mungu anatarajia watoto wa Mungu wasimame kama walinzi. Na moja kati ya walinzi wanaoelezewa hapa ilikuwa ni kusimama kwenye mnara, wanaangalia adui anapotokea akiwa bado yuko mbali, wenyewe wapige kelele kuwataarifu wenzao. Maanake Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kusimama kwenye zamu zao za maombi, kwenye familia yao. Kabla adui hajavamia familia, uwe uishajua Mungu amekuonesha kuna baya linakuja kwenye familia, alafu unawashtua watu wa familia yako, alafu mnaingia kwenye maombi, alafu mnageuza lile baya. Hii mambo ya Wakristo na sisi tunapigwa na vitu bila taarifa. Kitu kimetokea ndio wote tunashangaa. Na wewe upo yani, na wewe yani sijui imekuwaje, unasikia raha kusema sijui imekuwaje. Ulitakiwa uwe umejua imekuwaje kabla haijatokea, ulitakiwa kuwa unajua. The reason Mungu hakuoneshi mambo ya familia yako ni kwa sababu hauna bidii kuiombea. The reason haujui chochote kuhusu taifa hili, hauna taarifa yoyote ya kiroho kuhusu hili taifa, ni kwa sababu hauliombei. So unaona hivi ninavyoongea na nyinyi hivi, mnaniangalia, ningekuwa naongea mambo mengine, mngekuwa mnasisimka, yani mioto inawaka hivi. Hamtaki kuomba. Upako wa kwanza unaohitaji ni upako wa kuomba. Grace iliyokuwa juu ya Ana. Yule mama ana miaka 80 na anawezaje kukaa nyumbani mwa Mungu? Anaomba. Maandiko yanasema hatoki usiku na mchana, anafunga na kuomba. Mtu wa miaka 80 na anafunga na kuomba. Wewe binti wa miaka 22 huwezi kufunga. Ukifunga tu asubuhi mpaka jioni, unaona miti inazunguka, majengo yanazunguka, kila kitu unaona kabisa unataka kufa, yani like your heart is pumping out. Unashindwa na mwanamke ambaye alikuwa na miaka 80 na wewe unavotia huruma. Mtu hawezi kuamini. Hivi huwezi kuamini huyu rafiki yako huwezi kuamini. Hivyo anavyoonekana hivi. Tafuta ujue ukweli, alifunga lini mara ya mwisho? Mfungo serious. Usimuulize, atakudanganya. Sasa hapa penyewe niko kwenye mfungo, wewe umepitia miogo, umekula miogo, unasema uko kwenye mfungo. Unashindwa maombi na mwanamke wa miaka 80 na? Are you serious? 8 something years yuko kwenye kuomba. Tupunguze kujihurumia watu wa Mungu.
Hata Mungu anaelewa, lazima kuwe na kiasi. Kiasi kipi? We umefikia kwenye hiyo point ya kuongelea kiasi. How much have you fasted mpaka utaje neno kiasi? Na kulikuwa na mwanamke ana miaka 80 na maandiko anasema hatoki nyumbani mwa Mungu, anafunga na kuomba every day. Look at you. Just look at yourself. Just look at yourself. Look at you. Sema Baba, weka juu yangu. Sema Baba, weka juu yangu neema ya kukungoja, neema ya kuomba. Sema Baba, weka juu yangu upako wa kuomba, upako wa kuomba. Haleluya. Mungu asipopata wanawake wa hivyo hajafaulu. Upako wa pili unaohitaji ni upako wa Debora. Upako wa nani? Waamuzi sura ya 4. Lakini for the sake of time tusome Waamuzi sura ya 5 mstari wa 17, mstari wa 7, wa 6 na wa 7. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Kama Mungu akitusaidia kwenye huu mkesha akainua watu ambao wanaweza kuomba, Mungu atakuwa amelisaidia taifa letu, atakuwa amelisaidia kanisa la Tanzania.
Bwana
Sema watu wa maombi. Sema tena watu wa maombi. Watu wa Mungu, I'm sincerely praying. Ninaomba Mungu akujalie grace ya kuwa mtu wa maombi. Are you there? So give me Judges chapter number 5 verse 6 and 7. Katika siku za Shamgari. Siku za nani?
Anathi.
Anathi. Question. Hakukuwa na watu wengine kipindi hicho? Yaani fikiria eti ushawahi kusikia wanasema enzi za mwalimu. Hakukuwa na wengine. Kwa nini wanasema enzi za mwalimu? Maana yake mwalimu ndo alikuwa the most relevant kipindi chake. Yaani unaweza ukaishi maisha mpaka kipindi cha kuishi kwako kikawa kinaambatanishwa na utambulisho wa kusema kipindi cha fulani. Yaani una make impact, unakuwa na matokeo kwenye kizazi chako mpaka miaka ya baadaye waje waseme kipindi cha fulani. Vyuoni tunasemaga hivi, kipindi cha uongozi wa kina fulani. Kile kipindi fellowship ilikuwa inawaka hivi. Alafu wakaja wengine sasa. Yaani fellowship ilikuwa inawaka hivi, alafu wakaja wengine. Unajua kilichotokea, una ushuhuda wewe. The question is, kipindi cha kuishi kwako watu watakuwa na kutambuaje? Anasema siku za kina Shamgari. Walikuwako wengi, ila zinatajwa kuwa ni siku za kina Shamgari. Mimi nataka miaka kadhaa baadaye waje kusema ile miaka ya kina Pastor Elly. Ile ndo miaka tulikuwaga na uamsho. Ile miaka mimi sitaki kupita duniani alafu miaka kadhaa baadaye ije kuwa kama sikupita. Hayo mambo ndo sitaki. I have decided kwamba maadamu niko na hiki ndo kizazi ambacho mimi niko, rekodi itakuja. Hawaji kuja kutaja watumishi kipindi cha kuishi kwangu alafu waniache. Sasa ni maamuzi yangu hayo. Na nikwambie kitu, we si uko? Si uko, kwani unaenda wapi? Si uko wewe? Endelea kuniangalia. Miaka michache baadaye watu hawataweza kutaja watumishi kwenye hili taifa bila kunitaja mimi. Do you know why? Najua nini cha kufanya ili kujiweka pale. And part of it ni sacrifice za maombi. Wewe tu ndo ambaye unafikiri watu wanainuka kwa connections, watu wanainuka kwa maombi. Wewe ndo ambaye unafikiri watu wanainuka kwa cheti. Unajua vyeti ni dhaifu kiasi gani siku hizi? Hamna vitu dhaifu siku hizi sokoni kwenye maisha kama cheti. Kama confidence yako ya kuingia mtaani kwenye maisha ni certificate ya chuo. I feel sorry for you. Siku za kina Shamgari. Unaitwa nani? Unaona unavyotaja jina lako kidhaifu hivyo wewe, tutakuja kizazi chako kitakuja kitalitaja jina lako wewe.
Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. Kuwa na impact kwenye kizazi chako. Na namna ya kujua kwamba kizazi kinachokuja kitakuja kutambua kwamba uliwahi kuweko ni kwa kuangalia kama kizazi kilichopo sasa hivi kinatambua kwamba upo. Wewe unaitwaga kwenye nini? Do people call you wakiwa na serious issues? Au wanakutafutaga ukiwa na mambo ya kijinga tu? Party. Yaani kuna watu wanakumbukwaga kukiwa na vitu ambavyo sio vitu. Alafu kuna watu wanakumbukwaga kukiwa na masuala mazito. Ushawahi kuona ile jambo limetokea alafu mnasema kwa hii ngoma tumtafute mtu fulani. The good news kwamba unaweza ukachagua kuwa aina hiyo ya mtu ambaye anatafutwa masuala magumu ya maisha yanapotokea. Kama familia yako haikuconsult matatizo yanapotokea, nikuhakikishie mimi, nikuhakikishie, sio unabii, nikwambie tu kweli. Yaani kama matatizo yakitokea, familia yako haihangaiki kusema tumtafute. Usifikiri kwamba rekodi yako itasoma, haitasoma. Anytime kuna meeting ukionekana unainua mkono unataka kuongea, wanataka wakuzime. Wanakujua uko kiazi sana, yani una matatizo mengi sana. Na I hope najua haya mambo hayahusiani na kuwa mzaliwa wa kwanza wala mzaliwa wa mwisho, kwa sababu kuna watu sio wazaliwa wa kwanza lakini wanasikilizwa kuliko wazaliwa wa kwanza. Why? Kwa sababu imeonekana ndani yao hekima kutoka mbinguni. Wakiongeaga wanaongea mashauri ya Mungu. Wanaongea counsel kutoka kwa Bwana. Kwa Yesu wataulizwa wenye hela kwenye familia ambao wameshamaliza kusoma sijui wana kazi, wataulizwa, lakini mwisho wa siku hawana confidence ya kuendelea wasipokuuliza wewe mzaliwa wa mwisho ambaye uko chuo. Why? Wamejua roho za miungu zinakaa ndani yako na kutoka kwako imepatikana hekima ya Mungu kutoka juu. Refuse, kataa kuwa mtu wa ziada. Kataa kuwa mtu wa ziada. Chagua kuwa mtu mwenyewe. Yaani tunaposema wahusika, wahusika wakuu, chagua kuwa mhusika mkuu. Praise the Lord. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Are you people hearing what I'm saying? Vipi Mungu akupe grace ya kuwa relevant kwenye maisha yako? There is a man in the Bible anaitwa Daniel. We know the guy, right? Tunamfahamu Daniel, si ndio? Check this. Maandiko yanasema, nyie watu wa Mungu, mambo ni magumu kama kitu cha kimungu hakiko juu yako, lakini kama kuna kitu cha kimungu live kiko juu yako. Hivi hivi ambavyo kila mtu anasema maisha sijui amefanyaje, sijui maisha amefanyaje. Something has to come on you. Something has to come on you ambacho ndo kinakuwa ni confidence ya maisha yako. There is a guy kwenye Bible anaitwa Daniel. Maandiko yanasema Daniel alifanya kazi na wafalme almost wanne tofauti tofauti. Yaani akija mfalme huyu anapotafuta watu wa kufanya naye kazi, anasema, wanamshauri, anasema mfalme, ukitaka kuwa na serikali yenye nguvu usijidanganye kumwacha Daniel. Hakikisha Daniel yuko kwenye kabineti yako. Mfalme anafanya, muda wake unaisha, anakuja mfalme mwingine anaingia, Daniel lazima awe kwenye kabineti yake. Why? Ameweka record. Yaani hata kama wewe mfalme unayekuja ulikuwa ni adui wa mfalme aliyetangulia, uadui ni kati yenu wafalme, sio kwa Daniel. Hautatoboa kama hauna Daniel kwenye cabinet. They knew it. Why? That guy had something juu ya kichwa chake. Kabala gubada. Yeah, listen to me. Maisha haya rafiki yangu, usipokuwa na substance juu yako, usipokuwa na grace, usipokuwa na upako wa Roho Mtakatifu juu yako, you will suffer in this life. Lakini kuna kitu kinaweza kikaja juu yako somehow kwa namna usizoweza kuelezea. People are calling you from everywhere. Sikia mtu wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. I have a daughter. I have a daughter kanisani kwetu. This lady, it is difficult to explain nini kinatokea kwenye maisha yake. Huyu binti ameajiliwa sehemu, Kabla hajaajiliwa wamempa time ya probation. Si mnajua zile time wanatoaga za probation? Wanamlipa mshahara kiasi fulani, lakini pesa ambayo wateja wake wanampa ni kubwa kuliko mshahara ambao wanalipwa. Yaani ile they just like her. Si unaelewa mtu wa Mungu? Hutaki kusikia hayo sasa wewe, hutaki. Hapo kinakuuma, unataka ungekuwa ni wewe. She just blew my mind. Amenipa testimony moja nikiwa nakuja huku leo. I was like, my goodness. How is that possible? Nyie mnajua hela zilivyo ngumu kutoa. Mjinga mmoja sehemu anasema, hamna vya bure siku hizi. Vya bure vipo, vya bure vipo. Vya bure vipo. Sio kila anayesaidiwa amejiuza, sio kila anayesaidiwa amejitegesha tegesha. No, kuna watu neema inawanenea. Grace inawanenea. You look at her na kuna kitu kinakwambia help this person, msaidie huyu mtu. Wewe unafikiri ni makeup. Wewe unafikiri ni makeup. You think unafikiri ni muonekano wako wa nje. No. What do you wear? Baada ya kuwa umeweka makeup, roho yako ina makeup kiasi gani? Men are not drawn to you by reason of your beauty. They are drawn to you by reason of the favor of God upon you. Favor. Favor speaks louder. Kibali kinaongea mambo ambayo cheti hakiwezi kuongea. Mtu yuko kwenye probation, hajaajiliwa, anapataje hela nyingi kuliko watu ambao wamesha saini mikataba, wameajiriwa? Now, mkute huyo binti kwenye maombi, utakimbia wewe. She's a lioness. She's a lioness, a woman of prayer. Lakubakatakabala, rekubakata, rakatoshekete, rakada. Ninajiweka juu ya mnara, sitapuuzwa kwenye kizazi changu, sitachukuliwa kama mtu wa ziada. Ninakataa kuwa mnyonge. Bwana ameniweka kama suluhu kwenye kizazi changu. Wewe unaomba you. Violent in prayer. Violent. Violent. Hey, God has sent me here because God is calling you. Mungu anakuita wewe. Mungu anakuita, anataka aweke kitu juu yako tonight, tonight. Before tutoke kwenye huu mkesha, kitu fulani kiwe kimekuja juu yako. So check this, maandiko yanasema enzi za kina Debora, unaposoma mstari wa 6 na mstari wa 7, enzi za kina Debora wanasema taifa lilikuwa limevamiwa. Hey, am I preaching good? Am I preaching good? Am I preaching good? Am I preaching good? Enzi za kina Debora, maandiko yanasema taifa lilikuwa limevamiwa, na kwa sababu ya hao wavamiaji hofu ikaingia, maisha yakasimama. Maandiko yanasema ulikuwa ukipita njiani, kwenye njia kuu, hauoni watu wanapita kwenye hizo njia. Why? Wanaogopa, ukionekana maadui watakuteka. Hofu iko everywhere. Alafu Debora anasema hivi, Debora anasema kulikuwako na maliwali. Maliwali ndo walikuwa ni viongozi kipindi hicho. Anasema Debora anasimulia, anasema enzi hizo hata maliwali wenyewe walikuwa hawaonekani, walikimbia out of fear. Hofu imeingia, mioyo ya watu imeingiwa na hofu, wanajificha ndani. Alafu namsikia Debora mstari wa 7 anasema mpaka siku mimi Debora nilipoinuka. Kai! Kai, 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 kai. Hofu ilikuweko, adui aliendelea kutamba, adui aliendelea kutesa watu mpaka siku mimi Debora nilipoinuka, mama katika Israeli. Mungu anataka wainuke akina Debora ambao watasema maadamu sisi tupo, adui hatatesa watu wetu, hatalitesa kanisa, hatatesa taifa letu. No, adui hatajitapa juu ya watu wangu wakati mimi nipo. Anasema mpaka siku mimi Debora nilipoinuka. Nimekuja kutabiri juu ya maisha yako. Upako wa Debora ukusimamishe, upako wa Debora ukuinue, uinuke kama mtetezi wa watu wako, uinuke kama mtu wa kuwapambania watu wako. Watu wa Mungu, usiridhike kuona watu wako wanateswa. You are the Deborah he is calling for. Deborah, step out. Don't fear, my lady. Don't fear. The Deborahs of today. The Deborahs of today.
Hallelujah. What a lady, what a lady. Mwanamke mwenye uthubutu wa kwenda mahali ambapo wanaume hawathubutu kusogea. Why? Deborah anajua haihusiani na gender, haihusiani na jinsia. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Haya mambo dunia haiitikii jinsia. Dunia inaitikia authority iliyo juu ya kichwa cha mtu. Dunia haijali wewe ni nani, dunia inajali una nini juu yako. I am that person. Watu wangu hawatateswa, mimi nipo. No, no, I will not allow that. Hawatateswa. No, I am here na watu wangu. You see, watu wako wanashindwa kulala usiku. Why? Kuna lidude lina torment na wewe una raha ya kulala usiku mzima. Why? I will not sleep. I will not sleep until something comes on me. I will not sleep until something drops on me. I will not sleep. I will not sleep. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Watu wasioelewa mambo ya kiroho wamekaa hivi. Wanatushangaa, hawaelewi kitu. Mungu akupe grace. Catch something tonight. Catch something. Catch something tonight. Ushike kitu usiku wa leo. By the way, yeah, it's okay. Ngoja tuongelee kidogo. Nataka tuiache ili tuone. Ngoja tuongelee kidogo. Upako wa Hana. Tulimwongelea Ana, sasa tunamwongelea nani? Hana. Upako wa Hana ni upako gani? Wa kumzalia Mungu watu ambao ni suluhu katika taifa lao. Sikia mtu wa Mungu, moja kati ya privilege ambayo mwanamke amepewa ni grace ya kuzaa. By the way, nimekuja nitabiri kwenye maisha yako. Hakutakuwa yeyote miongoni mwenu ambaye atatajwa kuwa ni tasa katika jina la Yesu. Hakutakuwa yeyote miongoni mwenu ambaye atatajwa kuwa ni tasa katika jina la Yesu. Sema, nina uzao ndani yangu. Nina uzao ndani yangu. Tumbo langu limebarikiwa. Kutokea kwangu watazaliwa watu wenye nguvu katika hili taifa. Haleluya. Watu wa Mungu, unaweza kuamua kufanya nini? Kuamua by decision. Sio kwa sababu Mungu amekuambia, kwa sababu umeamua. Unaweza kuamua kusema mimi nitazaa watoto wakuu. Learn to bless your womb. Jifunze kulibariki tumbo lako. Are you hearing what I'm saying? Unaweka mikono kwenye tumbo lako unasema tumbo langu ni tumbo lililobarikiwa. Kutokea humu ndani hawaruhusiwi kutoka watu wanyonge. Humu wanatoka watu wenye nguvu. Mimi nitamzalia Bwana mashujaa, nitamzalia Bwana watu wa kutegemewa, watu wa kuaminiwa. Nitamzalia Bwana watu ambao ni suluhu kwenye taifa. Nitamzalia Bwana watu ambao wataacha kumbukumbu. Hallelujah. I said hallelujah. Hana akasema, Bwana, niko tayari kukuzalia mtumishi. Mungu hakwenda kumwambia Hana kwamba Hana, unaonaje nipitishe mtumishi kutoka kwako? No. No. It was her decision. Aliangalia kwenye ulimwengu wa roho akajua Mungu anatafuta watu. Hey, are you even listening? Are you even hearing what I'm saying? Mungu anatafuta watu. Na hao watu wanaweza kupitia kwenye tumbo lako. It's a privilege, ndo privilege ya kuwa mwanamke. Moja kati ya privilege za juu kabisa za wewe kuwa mwanamke ni kwamba unaweza kuzaa. Na unaweza kuchagua uzae nini. Sema kutokea kwangu hawatatoka watoto wanyonge. Hawatatoka watoto wanyonge. Sema mimi ni Sara. Mimi ni Sara. Mimi ni Sara. Kutokea kwangu inazaliwa mbegu ya wokovu, uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim. Sema mimi ni Mariam. Kutokea kwangu anazaliwa Mwokozi. Sema mimi ni Mariam. Kutokea kwangu anazaliwa Mwokozi. Hallelujah. You are blessed to bring out a blessed seed. Maandiko yanasema wakakusanyana 5 girls. You know, unahitaji wanawake fulani ambao unapopitia changamoto badala ya kukuonea huruma wanakushika mkono, wanasema huu sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa sisi kama sisters katika Kristo, sisters of faith, tushikane mikono yetu na kuomba.
Tushikane mikono na kudai haki zetu. Maandiko yanasema hawa mabinti badala ya kukaa mahali pa machozi na kulalamika jinsi ambavyo mfumo unawakandamiza, wakasema hatutakubali, hatutakubali. Sheria ziliwekwa kwa ajili ya watu, na kama hizi sheria zinatuumiza tutainua madai zibadilishwe. Wakaenda mbele ya Musa wakasema hii sio halali, hii sio halali. Watu wa Mungu, lazima wapatikane wanawake ambao wana uthubutu wa kusema hii sio halali. No, hii sio halali, watu wangu waendelee kuteswa, sio halali, watu wangu waendelee kuumia, sio halali. Lazima wapatikane watu ambao wanapoona adui ameingia na kuleta shida, hawakai kulialia na kutia huruma. Wanasema tutaweka kikomo, tutamnyamazisha adui. Maandiko yanasema wakadai haki yao na wakapewa haki yao. Nimekuja nitangaze yanayowatesa watu wa nyumba yako, wewe ndio mtu ambaye Mungu amemuinua kuyakomesha, kuyafikisha mwisho. Kama utainuka usiku wa leo na kusema hii sio halali, hii sio halali, hii sio halali, hii sio halali, hii sio halali. Inua sauti yako, sema hii sio halali, hii sio halali, hii sio halali, hii sio halali. Chochote ambacho unaona adui amefanya kwa watu wako, it's time sahihi. What are you waiting for? What are you waiting for? It's time to pray. It's time to pray. It's time to pray. Fuatisha maneno yangu, sema katika jina la Yesu. Kila uonezi wa adui kwa watu wangu, kwa familia yangu, kwa kanisa langu, kwa taifa langu, sio halali. Leo ninaweka madai. Leo ninaweka madai kuzuia kila uonezi, kila uonezi ninazuia kwa jina la Yesu. Ninazuia kwa jina la Yesu. Ninazuia kwa jina la Yesu kila uonezi kwa watu wangu, kwa familia, kwa kanisa, kwa taifa. Haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Mwinulie Bwana sauti, mwambie Baba, kumekuwa na uonezi kwa muda mrefu kwa watu wa nyumba yangu, kumekuwa na uonezi katika hili taifa. Nimeinuka leo kama Debora, ninainuka leo kama Debora, mtu wa kukomesha mateso, mtu wa kukomesha huzuni. Shakataka parego belegede, zapraka paromento koriba, ligo breketenemes katalagaba, alo zakata, alo zakata, alo zakatagaba, yakataba yekapalagaba. Leo e Bwana, upako wa Debora uinuke juu yangu, upako wa Debora uinuke juu yangu. An intercessor of God. Ni wakati wa kuomba sisters, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Mwambie Bwana Debora alishakufa. Mwambie Bwana Hana alishakufa. Mwambie Bwana Mariam alishakufa. Lakini niko mimi leo, niko mimi leo. Kama unaweza kunitumia. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Yakaparezokota, yakaparozakata, yakarobegedila gabarada, yabrakato beregede, yaprakata baruza, liga baron tekerebasa, lagure keteli bagada, alo zeketerigaba. Pray, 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 pray.
Ribokoria mande, rebo shanda labo sikata ribokoria manda, ribo shanda lebo zikataya, rikakazeketeria mando, ropokoria bazeketeria basia, rekiza katori boshanda, rikokoza ikataya, rikokoza ikataya, rekezeketeria mando, ropokori bazaikataya, rekiza katori boshayanda, rekoza ikatari bokoria mande, rekuza lakazekete, ribokoria mamande, Shaikataya, Rekiza Kataribosaya, Ribokoria Mamandereboshanda, Rekiza Katoribosha, Reketeria Mandoribosayanda, Rikozeketeri Bokoria Mande, Rekuja la Kozayanda, Rekuja la Kozayanda, Ribokori Bazekete, Rebokoria Mamande, Rebakori Bazekete, Rimamande Reboshakata, Ribokoria Mamande, Rekozikataya, Rekiza Katori Mamando, Robokoria Mamande, Rekoza Ikataya, Rekiza Katori Bosaya, Rikokoza Ikataya, Rikokoza Ikataya, Rekuja la Kozikataya, Rimamando Reboshanda, Rekiza Katoria Bosha.
Shakatore peketerebo, rapakuri bakoterebegede, repokotokotoko rebegede, rapakuri gabadagade, rakadus ketelegabara, aloza pragade, aloza pragade, aloza pragade, aloza pragade, akuria gadeska, akuria gadeska, akuria Gadeska, Akuria Gadeska, Akura Gadeliga Boregada. I arise, I arise, I arise, I arise, I arise. Alo Sakadai, La Koreketuri Gabadaia, Alusa Gatabanegadoske, Alupregetelimando, La Katuri Baregaduske Telebara, La Karopregede, La Bragaduli Gaboske Teleda.
I arise, Rebakoria Mamande Reboshanda. I arise, Ribokoria Mamande, Rekoza Ikataya, Ribosikataya, Ribokoria Mamande, Yeboshakataya, Rikokozeketeria Mande, Rikokoza Ikataya, Ribokoria Bashaka.
I arise, I arise, I arise in the name of Jesus. I arise in the name of Jesus. I arise, ninainuka. Debora, binti wa maombi, binti wa maombi.